Nataka niwasaidie watu mlioko hapa ambao Mungu amewaita kumtumikia. Amekuita kuwa mzee wa kanisa, amekuita kuwa shemasi, amekuita kuwa mwimbaji, amekuita kuwa nani, lakini bado kuna dhambi inakuhangaisha. Naomba unisikilize, hii ni vita ya miungu. Hiyo dhambi hutaiweza we mwenyewe, mpelekee Yesu, anaweza kuiondoa.
Sema gusa vitu vyake. Nikwambie, ukitaka umalize shetani kabisa kabisa, aishe kabisa, wakati wa matatizo yako mtukuze Mungu. Nilisema kwa wale ambao hawakuwepo, nianze na kasamari kadogo tu. Wakati wa ibada ya mchana tumeangalia vita ya umiliki. Nimesema kitu gani? Vita ya umiliki. Tukaona Mungu anapohitaji kumiliki maeneo, na anamiliki maeneo ambayo shetani alikuwa amejimilikisha. Kwa hiyo Mungu anakuja kumiliki maeneo yake. Tumeona kwamba vita tunayoiona inayoendelea ni vita ya miungu. Miungu wanapigana. Na tuliona Mungu wetu akijitangaza kwamba yeye ni Mungu, hakuna mwingine kama yeye. Anayo majina mengi sana ya sifa. Mojawapo ni Bwana wa majeshi. Haleluya. Kwa lugha nyingine ni mpiganaji. Kwa hiyo ukihitaji kupiganiwa usitumie manguvu yako, mwite Mungu atakupigania. Tukaona kwamba wakati fulani katika maisha Mungu anapohitaji kukutumia wewe, adui shetani anajua kwamba wewe utatumiwa na Mungu, kwa hiyo anakushambulia wewe ili Mungu asikutumie. Kwa hiyo ukiona unapigwa vita sana katika maisha hasa ya kiroho, wakati mwingine usiwachukie wanaokushambulia, elewa ya kwamba kuna roho nyingine iko nyuma yao. Mtu mmoja aliwahi kuniuliza, anasema, mchungaji, unamaanisha kwamba hii dunia ilikuwa inamilikiwa na shetani? Nina ushahidi wa kutosha. Na hata hapa tulipo, kama sio Yesu Kristo, sijui mambo yangekuwaje. Nyie ni mashahidi katika taratibu zetu za mila za Kiafrika. Afrika ilikuwa inatoa makafara mpaka ya watoto. Hebu fikiria watu wasingelimjua Yesu, ingekuwaje? Huyo akitanguliza jino ilikuwa ni la ya juu, eh? Au hamjawahi kusoma hiyo habari? Mtoto akizaliwa Kiafrika akitanguliza meno ya juu, nadhani kitu kama hicho, kwa makabila mengine alikuwa na uwao. Kama Mungu asingeliingilia kati akatuletea wokovu kupitia Yesu Kristo, tungekuwa wapi? Kwa hiyo Mungu anahitaji kurejesha kitu ambacho adui alikichukua. Shetani alifanya eneo hili kuwa la kwake, akahitaji kuanzisha utawala wake, akaweka taratibu za kwake, akihitaji amiliki yeye. Mungu anakuja kulihamisha hili eneo na kuanza kulimiliki liwe la kwake. Paulo anatumia maneno mazuri ya kivita katika uandishi wake. Anasema, kwa kuwa mkatolewa katika ufalme wa giza mkaingizwa katika ufalme wa pendo lake, la mwana wa pendo lake, yaani Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna falme mbili kuu zinashindana. Hata unapoona hapa sasa hivi tuna changamoto katika maisha ya kiroho, uone kwamba ni falme mbili zinashindana. Na aliyekabidhi madaraka haya ni nani? Naomba unisikilize vizuri ili siku nyingine usichanganyikiwe. Wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, alimkabidhi madaraka ya dunia hii na kila kitu. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki, ndege, nini na wanyama na kila kitu. Yaani dunia yote ikawekwa chini ya utawala wa mwanadamu. Kwenye Instagram page yangu niliposti jana usiku, kwa wale ambao mmeona hili fungu la Mwanzo 1:26, kwa wale ambao mnanifollow, nimeposti hapo. Nimeposti video ya bwana mmoja ambaye tembo walikuwa wamevamia eneo la wananchi. Magari yote yakawa yamesimama, hakuna mtu ambaye anaweza kuwazuia wale tembo. Jamaa mmoja akajitokeza tu, akaenda, na watu walivyo ajabu hizi siku za smartphone, hakuna hata anayeweza kumuokoa. Zaidi sana waliowasha simu wakaanza kumpiga picha. Aje jamaa kaenda, kaenda, kaenda mpaka akakuta wale tembo walipo. Tembo walikuwa wanachukua mavumbi wanajirushia, si mnajua ni sehemu yao ya kuoga ile, kuondoa wadudu mwilini, wanarusha. Na yeye akafika pale akawatishia kwanza. Alipotishia tembo mmoja akaondoka. Tembo yule mwingine, na hisi ni ndume, ikaanza kumtishia kidogo, akaokota kitu kama jiwe akamrushia kwa nguvu serious kabisa. Aliporusha tembo akaanza kukimbia. Wale ambao walikuwa wanamulika wakawa wanapiga mluzi na kushangilia tu.
Jamaa anapita namna hiyo. Mimi nikaposti pale ili watu wasije wakasema ni kitu kikubwa sana. Yule jamaa mimi sijui ni kichaa au ni mtu mwenye akili timamu sijui, lakini alichokifanya sio kitu kipya sana, kipo kwenye Biblia, mkatawale wanyama. Haleluya. Ni kitu rahisi namna hiyo tu. Na nikwambie kama hii uelewi vizuri, wanyama wote wanakuogopa. Tatizo ni kwamba wewe unawaogopa, ndio maana kuna saa wanakukimbiza. Akili yako haiwezi kuelewa vizuri mpaka siku utakapokutana na simba uso kwa uso na hakuna mtu akusaidia, ndipo utaelewa. Nimeshangaa hili pia, nimeshangaa sana wakati nasoma masuala ya saikolojia ya watoto. Mtoto anapokuwa kuna stages ambazo zinatajwa na kila siku tunazibadilisha kutokana na theory mpya ambazo wanasayansi wanagundua mara kwa mara, ziko nyingi sana. Lakini kuna mwaka mmoja hadi mwaka wa 7 ambao unaitwa alpha stage. Hii sehemu ya alpha, mtoto akiwa na mwaka mmoja hadi miaka 7, kazi yake kubwa anayofanya ni kuingiza vitu kwenye ubongo wake kwa kuangalia. Ana download kila mtakachokifanya mtoto anakidownload, kinaingia kwenye ubongo wake wakati wa alpha stage, na ana download kila kitu. Kwa hiyo wakati huu unaweza ukadhani hakuoni, kumbe anakuona. Mmenielewa? Nipungie mkono. Kwa ana download kila kitu wakati wa alpha stage. Kila kitu ana download, kinakaa akilini, kila kitu, na kinaingia kwenye sehemu ya ubongo tunaita subconscious. Ikiingia kwenye subconscious, subconscious ni sehemu ya ubongo ambayo ina rekodi vitu, na katika maisha baadaye subconscious itakuja kuviplay ama kuvicheza hivyo vitu kwenye maisha. Utajikuta kuna vitu unavifanya bila kujua kwa nini unafanya, kumbe vilirekodiwa wakati wa alpha stage. Nakupa mfano. Kuna rangi unazipenda ila hujui kwa nini unazipenda. Tuko sawa? Hizi rangi ukichunguza ziliingia kwenye ubongo wako wakati wa alpha stage. Na wanasayansi wanasema mara nyingi sana ni wakati ule utando wa macho ulipotoka ukaanza kuona. Wanaamini kitambaa kilichopita cha kwanza kinarekodiwa kwenye subconscious yako kwamba ni kizuri. Kwa unamuuliza mtu unapenda rangi, anasema kijani. Kwa nini? Napenda tu. Hata yeye hajui kwa nini anapenda. Sasa sikia hii. Mtoto mdogo yeyote aliyezaliwa hata leo, aliyezaliwa leo, kwenye subconscious yake ambayo Mungu anamtoa nayo, sio hii ya kuona, imewekwa tayari akilini, anajua kuogelea. Narudia, mtoto mdogo yote hata aliyezaliwa leo anajua kuogelea. Huwezi kunielewa kwa sababu hiyo sayansi hujaifanyia majaribio. Nenda kufanya majaribio utanielewa. Mtoto anashindwa kuogelea pale ambapo anapoanza kutishiwa maji. Na hii inatokea kwenye alpha stage hapo katikati hapo, anapoanza kusikia, anapoanza kuelewa, ndipo anaanza kuambiwa habari ya maji. Ukiogelea utakufa, maji yakiingia hapa utakufa, fumba macho tukuogeshe. Anajua maji yanatumika kuogesha, lakini pia anaweza yakaingia kwenye macho yakadhuru. Angalia asiingie kwenye, wewe unayemwogesha mtoto wewe, angalia asiingie masikioni. Kanaogeshwa lakini kanasikia kwamba akiingia masikioni mabaya. Wewe umemuingizia mtoto maji kwenye pua, inarekodiwa. Mwisho sasa akiona maji mengi kama yale ya karai yalikuwa yanatisha vile, je, haya mengi kiasi hiki? Kanaanza kuogopa kuogelea. Nina video za kutosha kabisa, za kutosha za kuthibitisha hili, ambapo baadhi ya watu, unajua wenzetu wa hii ngozi nyeupe wanataka kufanya majaribio. Walipoambiwa mtoto anajua kuogelea hawakuamini. Mama mmoja akamchukua mtoto wake mdogo wa miezi nadhani kama sio 6, ile ni 6 au 5 kama sijakosea, kwa huoga akamweka kwenye maji huku ameweka mkono wake chini, lakini alishangaa kalivyokuwa kanapiga maji. Sasa utaniuliza, je, hakata kunywa maji? Katakunywa, lakini hakazami haraka. Kwa hiyo kitakachokaua ni kwa sababu hakajajua namna ya kupeleka kichwa juu, lakini kanajua kukata maji. Sikia vizuri. Shetani alichokuwa anahitaji ni kutawala ubongo wa mtu, aingie humo ndani ili amtumie mtu kucontrol dunia. Mara nyingi nawaambia watu, chunga sana kitu ambacho unakiangalia kwenye television. Ni either kikusaidie au kikuharibu.
Chunga sana kitu ambacho unakisikiliza, ni aidha kikusaidia au kikuharibu. Ninyi ambao mnamjua Yesu Kristo, mkiwa mmekaa na watoto wenu pale, ni utawala upi mnaoongelea sana? Kama stori zenu zimejaa wachawi wanavyojipaka vitu vyeusi na vitu vyeupe, wanavyofunga vitambaa, wakaanza kuloga watu, sijui wana mapembe marefu, sijui na nini, hivyo vitu vinakaa kwa mtoto, inafikia kiwango mtoto yanakaa kwenye sehemu yake hapa, na hata awe mtu mzima anaanza kuogopa wachawi. Nipungie mkono kama anza kunielewa. Lakini kama stori zako wakati umekaa na mkeo na watoto, mmekaa pamoja, stori zako unawaelezea Mungu mwenye nguvu aliwavusha Waisraeli katika bahari ya Shamu. Farao alidhani hivi, lakini Mungu akafanya hivi. Mungu aliumba mbingu na nchi. Wakati wa alpha stage ndio stori unazopiga zinaingia kwenye akili ya mtoto wako, havitoki. Hata kama aende nchi ambiwe hawa wote hapa ni wachawi, anakwambia waache tu, mimi naye Mungu aliyevusha watu wake kwenye bahari. Haleluya, haleluya. Mtu mmoja aliniambia pia, Pastor Mbaga, mbona naona siku hizi unaongea sana habari ya ukuu wa Mungu? Nikamwambia nimegundua shetani anataka aongelewe sana ili ajaze utisho kwa watu. Oh, tuko sawa? Sasa hivi nataka watu wajaze akili zao nguvu ya shetani. Kuna wakati hii dunia alitaka ifanye kuwa ya kwake ili watu wamuone yeye ana nguvu. Ndio maana kwenye kitabu cha Ayubu unamkuta anakwenda moja kwa moja kwenye vikao vya mbinguni. Mlimuona Mungu akimfukuza kwenye kikao? Maana mmiliki wa dunia hii ambaye alikuwa ni Adamu amempa mmiliki mwingine, ndiye anayemilikisha sasa. Kama unaandika somo la leo, unaweza ukaandika acha Mungu apigane mwenyewe. Usimuingilie kwenye mambo yake. Kwanza ikueleza hutaelewa anapopigana. Haleluya. Haleluya. Nisikilize hapa. Anaulizwa, shetani umetoka wapi? Simuoni Mungu akimwambia ondoka hapa. Anamuuliza, wewe si mwakilishi wa dunia, una ripoti gani ya dunia? Maana ni kama bunge hivi. Alafu Biblia inamtaja kwamba ni mshitaki. Tuko sawa eh? Hakuna siku hata moja shetani atakuongelea kitu kizuri. Usije ukasubiria kwamba ndio maana hata alivyomtaja Paulo vizuri vizuri, mnakumbuka kale kapepo kalisema hawa ni watumishi wa Mungu wanahubiri habari ya Injili. Paulo akamgeuka akasema mtoke mtu huyu. Paulo, si unasifiwa? Hata kuambia achana na jamani wajanja. Waikusifia hivyo anataka wasogelee ili wakugonge kichwa. Na muwahi mapema. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo. Anauliza shetani, umetokea wapi? Anasema ninatoka kuzunguka zunguka huko duniani. Yaani kana kwamba Mungu anamwambia na kujua huna jema, ila nimewahi kukuambia habari ya mtumishi wangu anaitwa Ayubu. Maana we kila siku nikuuliza habari za duniani unaanza kuniambia mabaya ya watu. Hakuna siku unaniambia jema hata hili. Ila mimi na taarifa huko duniani nina mtu anaitwa Ayubu. Hakuna mtu anayenipenda kama huyo. Ugomvi ukaanzia hapo. Wewe Mungu na wewe Bwana. Kwani unafikiri Ayubu anakuheshimu bure? Wewe mtu gani umempa utajiri kiasi kile na watoto wengi kiasi hicho? Kwake hakuna magonjwa, hata ndigana haigusi mifugo yake. Si unasikia argument ya shetani anasema, angalia umemzunguka kwa ugo. Yaani tukijaribu kutuma wezi wa ng'ombe kwake hawafanyi nini? Huo fiki. Tunachukua upepo kabisa, tunajua hii ni ndigana, tunaielekeza hapo. Ikigonga tu kwenye zizi lake imegeuka imeenda kuwa ming'ombe mingine. Mtu kama huyu kwa nini asikupende wewe? Kama unataka ujue Ayubu anavyokupenda, mnyang'anye vitu vingapi? Vyote. Uone kama hakutukani. Mungu akamwambia nimekuruhusu nenda, ila tu usiguse uhai wake. Nisikilize vizuri. Akaanza kutandikiwa mifugo yake. Anaanza kutandikwa mifugo yake. Nitazame kwa macho yako uniangalie vizuri usoni mwangu. Kuna wakati mwingine mali zako zimepukutika, sio kwa sababu hukutoa zaka, hata zaka ulitoa vizuri kabisa, lakini kuna ubishi unaendelea kati ya Mungu na shetani kuhusu wewe. Maana mtu anasema mimi natoa zaka kabisa kwa uaminifu wote, lakini mbona bado amoi nimeingia hasara? Mbona bado ng'ombe wangu wameliwa? Mbona bado kuna hiki? Wewe unafikiria kwamba kuna mgogoro unaoendelea hapo kati ya mali zako na zaka zako.
Mungu anasema katika zaka ametoa vizuri, lakini kuna kaubishi kanaendelea. Anasema kwani huyu mtu anaenda kanisani bure? Si kwa sababu amekuta kwamba umembariki sana. Anasema gusa vitu vyake. Nikwambie, ukitaka umalize shetani kabisa kabisa, aishe kabisa, wakati wa matatizo yako mtukuze Mungu. Jamaa, unamaliza kabisa. Hii ni siri nawapa. Yaani ukitaka umalize mpaka usikie shetani anapiga yowe, sijui mai kuona zile movie wanavyomuigiza shetani anapiga yowe mpaka unasikia mwangwi. Ukitaka apige yowe mpaka mwangwi itikie mpaka Dodoma. Wakati una tabu sana, watu wakija wakikuuliza wewe umefiwa na mtoto wa kwanza, alafu sasa hivi tena unaumwa na watatu wanaumwa, unaambia jina la Bwana libarikiwe. Shetani anasema huyu nitafanya nini? Duka linaungua. Sasa unaona mpaka duka limeungua. Hivi ulikuwa unatoa zaka vizuri kweli? Si ndio maswali huwa tunaulizaga hayo eh? Wazee wa kanisa, nendeni mkamwombee fulani duka lake limeungua. Unasikia wazee wa kanisa wanakuja vizuri, mpendwa, pole kwa yaliyokukuta. Asante. Tumekuja kukufariji kidogo. Hebu tuimbe kidogo wimbo wa Kristo. Nina haja nawe kila saa. Wimbo unaimbwa, unaimbwa, unaimbwa. Unasikia sasa tuna maswali tu machache. Na wana lugha nzuri wasije wakakukwaza. Tuna maswali machache ya kiroho. Unajua haya mambo huwa yanapata watu, lakini huwa yakitupata lazima tujiulize. Mpendwa, vipi kuhusu uaminifu wako? Wanazunguka wataji zaka. Unabakia tu mimi nimekuwa sawa sawa na Mungu wangu vizuri kabisa. Tunamaanisha matoleo. Maana wanaamini kwamba watu wanalaaniwa kwenye biashara zao kwa sababu hawakutoa zaka vizuri. Lakini huyu mtu wa Mungu kumbe kwenye zaka alikuwa mwaminifu, lakini bado mapigo yamempata. Kumbe ni miungu inashindana. Na nisikilize, kuna saa tunamkatisha Mungu. Nisitumie kukatisha tamaa, natumia lugha tu ya kibinadamu, labda nibadilishe lugha yangu. Kuna saa tunamuumiza Mungu pale ambapo anatuamini, alafu baadaye tunarudi nyuma. Maana kumbe Mungu alipiga kifua akasema, huyu ni mwanangu, hata ufanye nini hawezi kunigeuka. Shetani anasema ngoja nimshughulikie vizuri. Unashughulikiwa kabisa, kuna saa unajikaza, unaendelea kumtumaini Mungu, vitu vinapukutika kabisa, kila kitu kinaondoka. Baadaye anakuja mtu anakushawishi tena, ni mzee wa kanisa, ni shemasi kanisani, anakuita anakuambia, najua yaliyokukumba wewe. Umeolewa lini dada? Umeolewa lini? Nasema ni mama unayemheshimu kabisa, kati ya mashemasi yumo. Anakuambia, unamwambia huu ni mwaka wa 13 sasa. Mwanangu, umekazana kazana kidogo, wamekuchunguza tumbo. Nimeenda hospitali, wameangalia kila kitu, sina shida kabisa, niko vizuri, lakini sishiki mimba. Umetumia dawa? Sasa nimetumia kila kitu kabisa. Sasa mwanangu nikwambie, wakati mwingine unatakiwa utoke toke. Sasa niende wapi? Sasa ukitoka hapa kanisani uje nyumbani nikwambie. Maana najua hata kuongelea kanisani hayo mambo hayafai. Iko kwenye himaya ya mwingine. Anaenda kunasema, unajua unamkumbuka mwanangu yuko Bukoba huyo, sema huyu mkubwa huyo, sema namjua. Miaka 9 wale walikaa 9. Na alipimwa hivi hivi. Na mama kama hawa wanaongea kwa huruma. Mwanangu mimi nimekuhurumia. Elizabeth huyu tu hapa, huyu mtoto wa mzee Mwaikambo hapa, si juzi tu ameolewa, sasa hivi simuona. Mwanangu, haya mambo yapo. Kuna watu wana macho mabaya. Sasa nina mtu mimi namfahamu, hakuchanji wala wala, atakupa tu kadawa utakula, mambo yatakuwa vizuri. Unaenda kwa yule mtu, ukifika, na niwaambieni ili ujue kwamba Roho wa Mungu yuko ndani yako. Kuna vitu ukifika kwa nyumba ya huyo mtu ambaye unaambiwa anatoa dawa tu, ukiingia tu
Kuna vitu utakumbana navyo, utaanza kuwa na mashaka na maswali. Haya mazingira hivi yako sawa? Na wengine ni wajanja, nakwambia hii dawa ukitumia Mungu akitujalia. Si unasikia eh? Mungu ikimpendeza Mungu utapata mtoto. Na wewe unasema kweli pastor, unajua hata yule mtu alikuwa anamtaja Mungu kabisa. Tatizo Mungu yupi? Maana Mungu wako wengi sana. Ndugu zangu, hii ni vita ambayo inaendelea. Ndio maana Mungu aliamua ili athibitishe utawala wake, akaamua kunyofoa Ibrahim, akaamua kunyofoa watoto wake wawili. Unaona Mungu anavyoendelea kubagua, maana anaandaa wanajeshi. Haleluya. Katika familia ile kubwa sana ya kina Nahori, akamchukua nani? Ibrahim peke yake. Tera wa watu wakaachwa wakafia Haran. Hapo tena akatoka mwingine, wakawahi wakafikiri jeshi la Mungu linatengenezwa kupitia Ishmaeli. Mungu akakataa, akasema sio Ishmaeli, namtaka Isaka. Akatokea Isaka hapo. Isaka naye akazaa watoto, mnakumbuka eh? Wangapi? Hivi mna habari kwamba yule mke wa Isaka naye alikuwa hazai? Naongea na watu au na binadamu? Mpaka Isaka ikabidi afanye nini? Aombe. Akamwambia Mungu, kama Mungu yangu anatenda miujiza na najua unatenda, mguse mke wangu apate mimba. Akashika mimba. Ili uone vita inaendelea, bado miungu hii aina mbili inapambana. Mama yule Rebeka, si mnamkumbuka eh? Akashika mimba. Na mwandishi wa kitabu cha Warumi anaweka vizuri, anataja hoja za kiutetezi. Anasema na mama yetu Rebeka akapata mimba kwa mume mmoja. Anataja kabisa. Kwa nini anasema mmoja? Anaonyesha jinsi alivyovumilia bila kumtilia mashaka Isaka, ya kwamba huenda Isaka ndiye ana shida. Akavumilia kwa mume huyu mmoja akapata mimba. Wakati Rebeka ana mimba, vitoto viko ndani, vikaanza fujo, pigana humo ndani vile vitoto. Mpaka usome utanielewa hii Biblia, usisome kwa haraka. Vilishindana, mama halali. Ile tu usingizi kujaribu kuja namna hii, vurugu imeanza. Akina mama ndio wanaelewa. Kuna saa watoto wanaoleta fujo humo ndani, kamoja tu kanakusumbua, kamoja sembuse wakiwa wa kutosha, sumbua huko ndani, vikaanza kuvurugana, vuruga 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 mpaka usingizi hapati. Sikiliza, yule mama alivyoona kwamba hapati usingizi, akasema mgogoro wa nini? Ngoja nimuombe Mungu. Si yeye nilimuomba kwamba anipe mimba eh? Namuomba sasa hii, sasa Mungu hapa ndani kuna tabu, bora nife. Umewahi kusumbuliwa na mimba mpaka unaomba ufe? Ile ukijaribu tu kula chakula kamenyosha mkono huko ndani. Ile ukijaribu kulala kamepiga mateke huko. Fujo ni fujo kabisa. Sikiliza. Mwisho anaomba, anasema kama inawezekana angalau hii mimba ifanye nini? Itoke. Mungu anakuja kumpa majibu. Hapo ndipo nilipopapenda sana nikiangalia jinsi Biblia ilivyoweka. Majibu ya Mungu ni yapi? Sikiliza. Mungu anasema mataifa mawili yako tumboni mwako. Umesikia hiyo? Mkubwa atamtumikia mdogo. Angalia saa ya kuzaliwa. Biblia inasema wa kwanza kuzaliwa ni nani? Naongea na watu au na binadamu? Wa kwanza kuzaliwa alikuwa ni nani? Biblia inasema wakati Esau hajatoka kabisa kabisa, nani aliyefuata? Na alikuwa amefanya nini? Umewahi kuwa na watoto wa design hiyo? Mzalishaji anazalisha, anajua kabisa ni mapacha, kanatoka kaka jamaa, anashtukia, anakuta kuna kengine kametanguliza nini na kameshika mwenzake kisigino. Ina maana vilikuwa vina kanagomba nani atoke kwanza. Mwenzake anasema ni mimi, kanasema ni mimi, ni mimi, ni mimi. Wanasayansi wamekubali ya kwamba mtoto anaweza kusikia akiwa wapi? Tumboni. Vita inaendelea, vita fujo inaendelea, vurugu mechi inaendelea, inaendelea mpaka huyu jamaa anakwenda mpaka kule kwa mjomba wake Labani. Lakini hapa amedanganya. Muone vita inavyoendelea. Amedanganya mpaka amepata uzalio wake wa kwanza, anaenda na hatia ya dhambi ambayo hajaitubu.
Nataka niwasaidie watu mlioko hapa ambao Mungu amewaita kumtumikia. Amekuita kuwa mzee wa kanisa, amekuita kuwa shemasi, amekuita kuwa mwimbaji, amekuita kuwa nani, lakini bado kuna dhambi inakuhangaisha. Naomba unisikilize, hii ni vita ya miungu. Hiyo dhambi hutaiweza we mwenyewe, mpelekee Yesu, anaweza kuiondoa. Yakobo mpaka anaenda kwa mjomba wake bado ana hatia ya dhambi inamhangaisha. Ndio maana akalala usiku, akaweka jiwe iwe kama mto. Amelala huku ana mawazo, nimekubalika au la. Usiku ule akaota nini? Ha? Ngazi. Ha? Malaika anapanda na mnajua ile ngazi ilikuwa ni ishara ya msalaba wa Yesu Kristo, kwamba katika viuno vyako atatoka atakayeunganisha dunia na mbingu. Haleluya, haleluya. Nitazame vizuri uliyeko hapa, pamoja na changamoto unazozipitia, Mungu amekusudia kukutumia katika vita hii na atakuosha. Ushindi ni hakika. Sasa unisikilize kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Kutoka. Jamani, ni Mwanzo, Kutoka, mambo ya Walawi. Tumefika Kutoka sura ya ngapi? 12. Kizazi kinaendelea kutengenezwa kama vita, sasa kiko Misri. Na Misri wameteseka, Mungu inabidi awatoe. Sikia maneno haya, fungu la 12. Nianze fungu la kwanza, Kutoka 12:12. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, ninasoma Kiswahili cha kisasa. Akamwambia Mose na Aaron walipokuwa bado nchini Misri, mwezi huu utakuwa kwenu mwezi wa kwanza wa mwaka. Iambieni jumuiya yote ya Waisraeli kwamba mnamo siku ya 10 ya mwezi huu mtachukua mwanakondoo mmoja kwa kila jamaa moja. Sikia. Mwezi huu ni mwezi wa ha? Ni mwezi wa kwanza wa kwenu. Kwa nini? Na kwenda kuwatoa. Fungu la 12. Sikiliza. Usiku huo nitapita katikati ya nchi ya Misri na kuwaua wazaliwa wa kwanza wa Misri, watu kwa wanyama. Nitaiadhibu miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Nitazame. Anapokuja kuua wazaliwa wa kwanza, target yake ni wazaliwa wa kwanza au ni miungu? Nisikie. Mungu anapokuja kubariki shamba lako, target yake sio shamba lako, target yake ni kazi yake. Sijui kama inaingia akilini. Mungu anapokusaidia upate ada usome mpaka upate degree, uko pale umevaa joho, umevaa joho vizuri, target yake sio kwamba uanze kutishia watu kwamba umesoma. Target yake ni utumie hiyo elimu kwa kujenga ufalme wake. Maana shetani naye anawapa watu wake elimu ili waitumie kujenga ufalme wake. Angalieni jinsi sigara ilivyoundwa vizuri. Inavutia haivutii? Shida mnataka kusema haivutii wakati mnajua imetengenezwa vizuri kabisa, ila tu mnaogopa. Jamani, si unaona jinsi ilivyotengenezwa sigara vizuri eh? Ikatengenezwa ina kitu cheupe huku mbele, sawa eh? Vikakatakata vikawa vidogo, vitumbaku vikajazwa mle ndani, vikakatwa vizuri, yani hapa mbele pako safi kabisa, huku nyuma ikawekewa kafilter eh? Ili ukivuta namna hii usivute na vile viuchafu. Umeona eh? Nyingine wakaiongezea dawa inaitwa menthol, ile ya Vicks ile, ili ukivuta usikie jinsi ambavyo imepoa, inashuka vizuri kabisa. Umeona watu wake shetani alivyowasomesha wakasomesheka. Nendeni mkaangalie matangazo ya bia yalivyo smart eh? Nendeni mkaangalie matangazo ya Injili. Nipungie mkono kwa sababu umeanza kunielewa sasa. Kuna tangazo moja la bia nililiona siku hiyo mpaka lilivutia nikaliangalia. Aliyeliunda aliliunda smart. Nikaona mwanaume mmoja ametoka Amevaa suti imenyooka na tai na amepamba na kakitambaa kazuri katai hapa, ameshika kalamu yake vizuri, ana kiatu kizuri mguuni na briefcase ya maana kabisa, alafu anatembea kwa madaha kiusomi kabisa, alafu nasikia mziki unafuata kwa nyuma kidogo huko, mziki mzuri. Jamaa likatembea likaingia kwenye ofisi, limeshika funguo, likakaa, likatulia tap. Alafu nasikia tangazo linaendelea linasema, watu wenye akili wenye nguvu wawezao kubadili maisha yao ni watu wenye uwezo wa kutafakari. Si mbona na nyie mmetulia sasa kusikiliza? Unasikia eh? Anasema wanajua kufanya biashara zao kwa wakati, hujua ni wakati gani wa kutulia, ni wakati gani wa kufanya kazi. Watu hawa wana lugha kuongea na wateja wao, kampuni zao zinapanuka wakati wote, kila siku ni watu wa kufanikiwa, na wakiwa wametulia katika eneo lao baada ya kazi ngumu hutumia Tusker Lab. Umeona jinsi ilivyotengenezwa eh? Yaani mpaka mtu mwingine anayekaa pale, kama kuna mtoto wako anayeangalia anasema, kama hao watu wanatumia hii na itafuta. Naongea hili somo nilikuwa nataka niongee kwa challenge wasomi wanaonisikiliza. Mmesoma engineering, mmesoma computer science, mmesoma graphics, mmesoma mambo civil engineering, kila kitu mmekisoma, engineering imekaa vizuri, mmesoma hivi vitu. Na wauliza, elimu yako imejenga wapi ufalme wa Mungu? Ndio swali la kujiuliza, unajenga ufalme upi? Au unabakia tu kusema nimesoma mpaka India? Baada ya hapo na degree ya kwanza na degree ya pili. Baada ya hapo PhD nimemaliza hivi juzi juzi. Imekusaidia nini? Hata wanangu wanasoma ng'ambo. Na baada ya hapo na magari 7. Nisikilizeni, siku utakapokufa hutazikwa na kuliko wote, kwa sababu sisi Mungu wetu ni huyu, ndiye muumba wa mbingu na ukiwa na mgogoro wa ardhi unamwendea huyo. Wenzetu ukiwa na mgogoro na ardhi tu, kwa mfano umenunua eneo, unisikilize hivi vizuri itakusaidia. Kama umenunua eneo, inabidi uende kwa Mungu ake umwambie nimenunua eneo, naomba unisaidie hili eneo liwe vizuri. Sisi tunayemuomba abariki mashamba yetu, ndiye tunamuomba wake zetu washike mimba, huyo huyo mmoja. Haleluya. Wana miungu mingi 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 sana. Wakati wanakwenda kupambana na Waisraeli, wakati Farao anawafuata Waisraeli wakati wameondoka, mnakumbuka hicho kisa eh? Alafu Musa akalia, Mungu akamwambia simama leo utaona. Mnakumbuka eh? Pale ni kwa nini Mungu alitamba namna ile? Unajua Mungu alikuwa anaongea kibabe kwamba leo mtaona. Kwa nini Mungu alikuwa anaongea hii namna hii? Ni kwa sababu wa Misri walimtumia Mungu wao anaitwa Anhur. Anhur ni Mungu wa vita. Yeye mkimuomba anahakikisha mnashinda vita. Kwa wakati anakuja, jamaa wameangalia mazingira alivyo. Na hawa ndugu zetu wa Misri, wa Israel wanamjua Mungu Anhur ya kwamba ni Mungu wa vita. Wanajua anapambana. Mna habari ya kwamba Mungu tunayemtumikia kuna mahali amejiita kwa jina kama la Anhur? Au hamjui? Mna habari Mungu anaitwa Bwana wa majeshi? Anamdhibiti Anhur kwamba nyinyi mnamjua Anhur kwamba ni Mungu anayemtegemea. Mimi huyu niliyeumba mbingu na nchi na bahari pia nina nguvu zaidi ya Anhur. Haleluya. Ndio maana nasikia Mungu anamwambia Musa, mbona unalia? Waambie watu waendelee mbele. Kazi yako wewe, inua fimbo niliyokupa. Watu wanasema kwa nini Mungu akatumia fimbo? Wakati ule uchawi na mazingaombwe ilikuwa ni kitu cha kawaida. Watu walikuwa wanashindania kwa uchawi, nani mwenye uchawi mkubwa kuliko mwingine. Kwa hiyo mtu anakuja na tunguli zake, anaziweka, anaimba nyimbo, anapuliza, katunguli kanapanda kanapanda, kanaonyesha nyoka anafanya hivi, alafu nyoka anaingia kwenye tunguli, anasema yeye jamaa mbabe. Mwingine anasema mbabe wapi huyu? Mimi naweza kuvuta simba hapa sasa hivi. Tulieni muone sasa hapa. Anasema na wewe haya. Na watu wanafanya mbele ya mfalme wao. Na anakuja anafanya vitu vyake, wanashangaa simba linatua ti. Anasema huyu jamaa si wa kawaida. Anaibuka mtu anasema asiwatishie huyu.
Mimi huyu simba wake anaweza kummeza. Sema, unaweza kumeza simba? Ngoja, anafanya maziko, anafanya maziko umbwe, anafungua mdomo pa, simba anaingia, cha, jamaa anafunga mdomo. Anasema baba yupo. Ndio maana zama zile unasikia kuna wachawi wana vyeo. Unasikia akamwita fulani mkuu wa wachawi. Ina maana huyo ndiye ana mazingaombwe kuzidi wote. Hasa Mungu akamwambia Musa, nataka niwaonyeshe jamaa kwamba mimi nina nguvu kuliko wote. Hutatumia tunguli wala nini. Wewe silaha yako ni hii. Fimbo tu. Itafanya kila kitu. Mungu anasema nitakuja kuadhibu miungu. Alafu wametoka jamaa kwa ushindi. Farao anafuata. Musa analia, Mungu anamwambia, waambie wasonge mbele. Nataka unisikilize wewe uliyeko hapa, kuna makosa unafanya katika hii vita. Mungu akusaidie uachane nayo mpaka sasa hivi, uache kabisa ili usonge mbele. Ukiona mambo hayaendi mbele, kuna bahari nyuma, kuna majeshi, huna pa kwenda. Nisikilize, acha kupiga kelele za kushindwa, endelea mbele. Unasema mchungaji, nitaendeleaje mbele wakati kila kitu kimefunga? Nisikilize, vita sio ya kwako. Shida ni kwamba ulidhani hilo duka ni la kwako, ulidhani hilo gari ni la kwako, ulidhani hilo shamba ni la kwako. Umekosea, si la kwako. Ni fimbo ya Mungu anaitumia kupiga maadui zake. Acha habari ya kudhani ni mali zako, sio zako. Mwachie mwenye mali yake aitetee mali yake. Haleluya. Natamani akili yako ifunguke. Kana kwamba Mungu anamwambia Musa, mnalia nini? Kwani uliwaumba Waisraeli wewe? Hapana mzee. Umewatoa Misri wewe? Hapana. Kinachokuliza nini? Nyuma kuna majeshi. Na nini tena? Mbele kuna maji. Pembeni kuna mlima. Sasa unalia nini?
Mungu atusaidie sana. Mnaona hii ndume inasonga mbele, inasonga mbele. Nisikilize mgogoro huu mwingine tena, Roho Mtakatifu akusaidie uelewe. Tatizo la kwako wewe ni kwamba unataka uone vitu vimeenda unavyotaka ndipo uamini Mungu ameingilia kati. Unakosea. Wewe umewahi kusikia bahari iko mbele, unaambiwa songa mbele? Kwa akili ya kawaida ungeuliza njia iko wapi? Kwa akili ya kawaida ungemwambia Musa, unasemaje? Mzee umesemaje? Nimesema songeni mbele. Tunasongaje mbele? Songa mbele. Boti iko wapi? Asema mzee ameniambia tusonge mbele. Maana hata kama ni boti, boti gani ya kubeba zaidi ya wale watu waliochukuliwa siku hii? Na ng'ombe wana mifugo yao. Mnisikilize vizuri na mnitazame. Mnajua hiki kitu ambacho nakifundisha, msifikiri kwamba shetani anakipenda ninavyokisema hivi. Huyu bwana anayeshuti hapo nyuma, baadaye mkiweza kuongea naye muulizeni. Kuna masomo tumepambana nayo kuyaupload kwenye mtandao imeshindikana. Anatengeneza, anafika katikati anachoma linagoma. Au mengine sauti inapotea. Alafu mimi namwambia tu hapo kuna kitu, lakini kwa neema ya Mungu ujumbe tutaurudia mahali kwingine na utaingia. Na mojawapo ya kitu ambacho kimefeli kila tukiupload ni hiki kinachokuambia leo. Kwa ujue kwamba hiki kinachokuambia shetani hakipendi. Mnisikilize vizuri. Wale ambao mnaangalia mnasoma kitabu cha vya roho ya unabii kwa lugha ya mkoloni. Sijajua kama kimefasiriwa kwa lugha ya Kiswahili au la. Ni Patriarchs and the Prophets. Wametafsiri. Kuna sura moja inaitwa A Crossing Jordan. Ni 40,000. Nunua kile kitabu vizuri. Soma pale wanapovuka Jordan. Maana tukio la maji lilitokea tena. Ni kwa sababu kwa mujibu wa miungu ya Kimisri kuna mungu mmoja alikuwa ni mungu wa maji tu. Yeye kazi yake ni kudhibiti maji na kuleta mafuriko. Kwa hiyo ni kana kwamba Mungu anasema hivi, nataka Misri ijue nina nguvu kuliko mungu wao wa maji. Mtakatiza katikati ya maji ili ijulikane. Nisikie uliyeko hapa, Roho Mtakatifu akusaidie. Wakati mwingine kuna shida Mungu ameachia zikupate, sio kwamba hakupendi, anahitaji kuthibitisha nguvu yake dhidi ya maadui zako. Haleluya. Haleluya. Kile kitabu kinasema hivi, A Crossing Jordan. Anasema Mungu anapendezwa tunapotembea kwa imani kuliko kwa kuona.
Ndio maana Ibrania sura ya 6 fungu la 11 anasema, 11:6 samahani, anasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kuna saa Mungu anakuambia, we kijana unanitazama hapa, kuna saa Mungu anakuambia apply chuo ukasome degree. Alafu wewe unamwambia Mungu, wazazi wangu hawana hela, sijapata mkopo. Na mimi nakuuliza, una akili timamu kweli? Mungu haambiwi hayo mambo. Maana anaweza kulipia ada, sio lazima apitie wazazi. Haleluya. Sio lazima upate mkopo wa serikali ndipo usome. Kama unielewi ninachokuambia, njoo uniulize mimi. Mimi sijasomeshwa na kanisa wala na serikali. Lakini soma degree ya kwanza, nikasoma degree ya pili. Degree ya pili nimekuja kusaidiwa na kanisa mwishoni. Degree ya kwanza sikusaidiwa na kanisa. Nilivyokuwa nasoma ninajua mwenyewe. Mungu alikuwa ananiletea kwa wakati. Haleluya. Haleluya. Unajua niliwaambia hivi, siwezi kuhubiri hubiri ambalo mimi mwenyewe sijalipitia, nitakuwa nafanya usanii. Na kwenye imani sitaki usanii, nataka tuwe wa kweli. Ndio maana kama kuna sehemu niliyoogopa, mimi sikuwaficha, nawaambia hapa niliogopa. Kama kuna sehemu nilikasirika kibinadamu, sitaki kuwafanyia usanii, nakwambia hapa nilikasirika. Lengo langu ni nini? Nataka mumuone Mungu anayeweza kunitumia mimi na atakutumia na wewe pia. Haleluya. Songa mbele. Kazi yako ni kuinua fimbo. Jamaa kainua fimbo chop. Ile alivyoinua fimbo tu, maana Mungu alitangaza kwamba miungu ya Kimisri nitaiadhibu. Kuangalia huku maji, huku maji, sema vuka. Niwaambieni kitu kimoja ambacho sijui kama mmekisoma vizuri. Mnajua aliyetangulia kuingia kwenye maji ni nani? Yataka moyo. Ndio sababu ndugu zangu, kuna uzoefu mwingine wa imani unaupitia wewe unanitazama. Nakupa ushauri, usiwaambie watu kwanza mpaka utokeze. Watakukatisha tamaa kabisa. Hata mimi mnavyoniona hapa, kuna vitu nakuja kuvisema hadharani baada ya Mungu kunitoa. Maana kuna wakati napita kwenye maji hivi, naangalia huku, naangalia huku, nasema Mungu, hapa sitaki kuongea na mtu. Maana ukimwambia atakwambia angalia kuna wimbi hilo nyuma. Sitaki. Napita mwenyewe kimya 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 kimya. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja ni kiongozi mmoja akaniambia, Mbaga, ulikuwa unapitia yote haya lakini ulinyamaza kimya hata hukuniambia. Nikamwambia sikuona haja ya kukuambia, maana nilikuwa napita katikati ya maji mengi. Na kwenye maji mengi hapataki story. Haleluya. Ndume zikapita, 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 zikapita mpaka zinatokeza, zinapanda kule juu, zinapanda. Nataka nikwambie kuna saa mnapita kwenye maeneo ambayo wewe na mkeo na watoto wako na ndugu zako na marafiki zako, kuna saa mnapitia ugumu ambao Mungu anakuja kuwatoa, hamuamini kama anawatoa, kiasi kwamba hamsemeshani mpaka mtokeze. Mnatembea tu hivi, mnaangalia. Hakuna nimwambie mwenzako, unajua ndio tunatoka hivi. Mpaka amefika kule, sasa angalia vizuri. Ndio kule sema. Na Mungu alivyo wa ajabu. Ndio maana nawaambia ndugu zangu, mtoto wa Mungu, ukipitia pambano lolote gumu, na kusihi usilalamike, maana hujui Mungu anafanya nini. Usilalamike, kwa sababu jamaa wamepita katika bahari, wamefika katikati. Ile wako katikati, wa Misri wanaanza kuingia mguu wa kwanza. Unaweza kusema, eh? Nisikilize. Zaburi ya 23 inasema, Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa. Unakumbuka inasema, nijapopita katika bonde la uvuli, sitaogopa, kwa maana wewe uko pamoja nami. Hakuambii kwamba hutapita kwenye uvuli wa mauti. Anasema kuna saa utapita, lakini atakuwa na wewe. Haleluya. Ona sasa, ile wanafika katikati,
Kama kungekuwa na mtu ambaye ni muoga ameangalia nyuma akaona jamaa wanakuja, angepiga kelele, jamani mlioko mbele huko ongezeni mwendo huku, jamaa wamesogea. Ninachomshukuru Mungu ni hiki, kwa mujibu wa Biblia. Unajua ule usiku wa Pasaka wakati jamaa wanatoka kwa kishindo kama hiki, mnajua hakuna aliyetoka akiwa mlemavu hata mmoja. Hiyo ilikuwa hamjui. Iko kwenye Biblia kabisa. Wote waliokuwa walemavu walipona usiku ule. Wote. Wakiamka asubuhi wametupa magongo wote. Ndio maana nina somo ambalo linajitegemea. Endelea kufuatilia kwenye YouTube, huenda nitalifundisha siku fulani, linalohusu nguvu ya meza ya Bwana. Ile Pasaka ile usichukulie rahisi. Usione tu kwamba ni mkate na divai. Kasome Desire of Ages vizuri, nenda kasome pia mwongozo wa kanisa pale kuhusu meza ya Bwana. Anasema Kristo mwenyewe huwapo wakati huo awahudumie watu wake. Sasa shida amekuwepo na kuna watu wameondoka hawajahudumiwa. Wameenda kupiga divai na mkate. Wakitoka hapo ni story, chumvi ilizidi ama shemasi wa leo. Hata ile faida meza ya Bwana hawajaipata. Kwa hiyo wakati huo kuna mmoja wanahisi au yule mlemavu ndo anazuia msafara wapi? Uko mbele huko. Hujanielewa mpaka uwe kwenye nyumba ambayo moto umewaka uko nyuma na watu wamesongamana kwenye mlango na wewe uko nyuma mwisho. Uko mbele bwana, oya vipi bwana? Moto unafanya nini? Wamisri wameingia, ndipo jamaa wanasonga mbele. Na nikwambie ili kusaidie, Mungu hakosei mahesabu. Haleluya. Alipiga mahesabu kabisa, akajua Misri wa kwanza akanyaga hapa, Mwisraeli atakuwa amefika nusu ya bahari, mpaka Misri asogea afike robo, yule kule atakuwa ameshatokeza wa mwisho nje. Mpaka Misri afike nusu ya bahari, Mwisraeli wa mwisho amefanya nini? Ametoka. Kwa jamaa wanatembea wanatembea wanatembea. Farao alipoona njia imetengenezeka, kwa mujibu wa akili yake, ninadhani mimi ningeruhusiwa kuona waovu wakati wa ufufuo, ningepiga breki ya kwanza kwa Farao nimuulize, uliingia ingiaje pale? Ninadhani huenda Farao alidhani Mungu wa vita amewasiliana na Mungu wa maji, wamekausha maji. Kuna wakati adui zako wanakutengenezea makombora yao na wanadhani yamefaulu wakati ulipougua. Kumbe Mungu alisababisha uugue usiende kazini, maana walipanga kukuwekea sumu. Wewe uko unalalamika, Mungu, nimeamka asubuhi tumbo linauma, bosi hata nielewa. Kumbe Mungu amepiga mahesabu akasema okay, ile sumu alipanga lini kuweka kwenye kikombe? Tarehe fulani. Hiyo tarehe pale nyumbani kwake mfanyakazi wake nitasababisha apike chai asubuhi kwa mikono isiyosafishwa vizuri, amuingizie bakteria, atakapokula ataharisha, hawezi kwenda kazini, atabaki. Wewe kuna laumu, hey. Mungu atusaidie sana. Sikiliza, mimi unione hivi nilivyo, nimejifunza. Kuna vitu Mungu mimi aliruhusu vikanipata na niliumia moyo kabisa, mpaka nikapiga magoti kabia Mungu, mbona ameruhusu ili nipate? Mbona hivi na hivi na hivi? Na kuna vingine mpaka Mungu alinionya, sikumsikiliza vizuri, nikaenda kichwa ngumu na yakanikuta. Lakini baadaye kabisa nikaona kumbe Mungu aliruhusu, alikuwa ananiepushia janga kubwa zaidi. Haleluya. Ile ndume wanaingia wanasema tumeshinda, wanaingia na magari yao. Israeli anatoka. Mungu anamwambia Musa, geuka sasa, nyoosha fimbo yako. Remote control zilianza wakati huo, msijidai nyinyi wajanja hapa. Wote tuna remote. Jamaa ile anafanya tu hivi, maji maji yakarudi. Jamaa, Biblia imetumia lugha nzuri. Mimi nikisoma mafungu ya Biblia sipapukii kukimbia.
Huwa nadadavua mpaka lugha iliyotumika kwa sababu ina maana. Biblia inasema Bwana akamfadhaisha Farao. Unajua maana ya kufadhaisha? Ngoja nikupe mfano. Maana ya kufadhaishwa ni sawa na wewe ufungwe mikono, ukalishwe kwenye kiti, alafu kaje katoto kadogo kashike mkia wa ng'ombe uliokatwa kana kuchezeshea kwenye pua na macho. Hiyo ndio fadhaa. Ukisikia amefedheheshwa, unatamani kukachapa, lakini umefungwa nini? Mikono. Ukisikia maandiko yanasema Bwana akamfadhaisha, hiyo ndio fadhaa. Wataalamu nadhani maandiko kwenye Biblia hii, wachungaji wanaweza wakanisaidia kama nitakuwa nimeikumbuka vizuri. Magari ya Farao yalianza kunasa kwenye matope. Kwa hiyo inavutwa, inavutwa, hayaendi. Nisikie, ikitokea wakati Mungu ameruhusu upate changamoto, acha kupaparika. Kazi yako ni kumuuliza, unataka nifanyeje wakati huu? Akikwambia nyamaza, nyamaza. Haleluya. Wamisri wakapotea kabisa. Rafiki zangu, siku tukielewa kwamba vyote tulivyo navyo Mungu anahitaji kuvitumia kwa ajili ya ufalme wake, tutamwacha avitumie kwa ajili ya ufalme wake. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Unanisikia vizuri? Unajua watu wengi wanavyoniona hivi hawanielewi kabisa. Leo hii ndio natoboa siri ambayo sikutaka kusema, ila Mungu ameniruhusu niseme. Unaweza ukanitazama hivi usinielewe. Wengi wanadhani kwa sababu nina connection ya watu wengi wengi duniani, wengi wanafikiri nawaambia nisaidie hiki. Sisemi nisaidie hata siku moja. Marafiki zangu wote wananifahamu, waulizeni, watawaambia huyu jamaa tunakaa naye, kama kuna siku akituomba pesa ni ujenzi wa kanisa au kupeleka wainjilisti maeneo mapya. Hata siku moja hawezi kunisikia na shida hii ya kupeleka mtoto shule, naomba unichangie. Never, I don't say that. Kwa sababu moja, Mungu aliniambia nimekupa influence kwa watu kwa ajili ya ufalme wangu mimi. Kwa hiyo sio nitumie influence yangu kwa ajili ya kujifaidisha mimi. Chochote unacho, hata mlipokaa hapa mnanisikiliza vizuri, mnaelewa Mungu amenipa hiki kipaji sio kwa ajili yangu mimi, ni kwa ajili yake yeye. Ina maana yeye akitaka kukiondoa ni usiku mmoja tu. Kesho anaamka Mbaga, mkimtazama hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote. Mnauliza, si ndiye alikuwa anahubiri jana? Mungu anasema nimeamua nitoe. Kwa sababu najua anafanya kwa ajili yake yeye. Kwa akitaka mimi nifaidike, atamwamrisha mtu yeye. Haleluya. Haleluya. Pastor Masiru anajua wakati tunatoka Morogoro siku moja, nilikuwa naongea na mafundi fulani kwenye simu, mafundi wangu. Pastor anakumbuka hicho kisa. Wananidai pesa na nilikuwa sina, na nilikuwa nawaeleza kana kwamba hiyo hela ninayo. Naambia Ijumaa nitawatumia. Nilikuwa nakuja makambi ya Kenya namba. Lakini wakati kwenye akaunti yangu nilikuwa nina shilingi 30,000. Lakini jamaa naongea nao serious kabisa, naambia Ijumaa natuma.
Kama sitawalipa kwa muda, watakachokisema hawatasema Mbaga, watasema mchungaji Mbaga. Kwa hiyo kwa sababu hii shughuli ni ya kwako, shughulika wewe mwenyewe. Naingia kwenye email address yangu, nakuta mtu ananiambia, Pastor, nimesikia Roho wa Mungu amenisukuma nikutumie shilingi 500,000 kwa ajili ya kazi yako fulani. Akarudia tena sema hii ni kwa ajili ya kazi yako, maana anajua asiposema hivyo akinitumia tu bila kutaja nitapeleka kanisani. Kwa hiyo ikabidi aandike kabisa hii ni kwa ajili ya kazi yako. Nikalipa lile deni saa hiyo hiyo. Haleluya. Nilienda kutolea Western Union hiyo hapo kwenu hapo. Nimepanga hapo vizuri, niko serious, nimenuna utafikiri nina hela balaa hapo, yani nimetulia kabisa. Mwenyewe naelewa. Kwa
Kwamba Mungu ameniokoa, yani ndio nilikuwa nakaribia kuvuka kabahari tu hivi, adui naye akaingia, Mungu akanitoa kwa wakati wake.
Ndugu zangu, siku utakapoelewa kwamba kila kitu ulicho nacho ni kwa ajili ya utukufu wake yeye, utamwacha yeye ndiye akupiganie wewe. Haleluya. Unajua, unaweza ukatazama useme, mchungaji, kwa nini leo umeongea hivi? Na nimezidisha muda niliopanga. Hapa naongea na viongozi wa kanisa, naongea na washiriki, naongea na wachungaji, naongea na walimu, naongea na wainjilisti. Najua mnapitia changamoto nyingi. Nimekuja kuwaambia Mungu anahitaji awatumie. Pumzika, usijipe msongo, atakutetea, atafanya kila kitu kwa wakati wake.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Acha Bwana akupiganie mwenyewe. Acha. Unataka kuniambia nini? Kuna saa unaweza ukanitazama useme, wewe mchungaji wewe hujapitia magumu. Nikwambie siwezi kuambia kila kitu hadharani. Vingine namezea mimi mwenyewe. Kuna vingine hakuna mtu anayejua. Kuna vingine hata nikwambie useme mchungaji hivi na hivi ulipitia, ndio. Ulipita pita na mimi nikwambia hata sijui nilipitaje. Lakini nachojua nimepita. Haleluya. Haleluya. Martin Luther anasema ninamwamini ninayemtumikia, ninamjua. Sibahatishi. Najua ninachokisema. Nikija kuambieni mtumikieni Mungu, siwaambii historia kwamba kwa kawaida huwa wachungaji wakiongea watawaambia mtegemeeni Mungu. Sifanyi hivyo. Nakwambia kitu halisi kutoka moyoni mwangu. Nikwambia mtegemee Mungu na maanisha, maana mimi nimemtegemea, nimeona.
Haleluya. Kwa sababu najua Mungu ninayemtumikia, najua. Nione hivi hivi, mniache hivyo hivyo. Namjua Mungu anavyonitetea mimi kwenye maisha yangu, najua. Siongei hadithi, naelewa. Naelewa kabisa. Ahadi za Mungu zimetimia kwenye maisha yangu hivi nikiwa naona kwa macho yangu hivi kabisa hivi. Hivi hivi mimi naona kabisa hivi. Haleluya.
Nawaambia hivi kwa sababu hata ukisikia kuna tukio limenipata, msije ukasema Mungu amemwacha. Mjue tu Mungu ameruhusu kwa sababu fulani. Maana huko alikonitoa ni pakubwa kuliko. Mwacheni huyu Mungu awapiganie, acheni kuingia kwenye hivi vita, haiwahusu. Hii vita ina mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Hii vita ina mwenyewe. Mwacheni Mungu awapiganie, naye atatenda. Huyu Mungu tunayemtumikia ni mmoja. Ana nguvu kubwa kuliko miungu ya kwao. Hao wanaojaribu kuleta miungu ya kwao, acha Mungu wako atasabaratisha miungu ya kwao. Naomba usimame. Napenda kutoa wito wa binafsi wa moyoni, maana baada ya hapa tunakimbia mahali pengine, kwa hiyo hatutakuwa na muda hata wa kubadilishana mawili matatu. Niwaombe kama uko humu ndani au unatufuatilia kwenye mtandao, Mungu wa mbinguni hachanganywi na vitu vingine, hachanganywi. Kwa hiyo nakusihi, ikiwa umeamua kumfuata Yesu, mfuate Yesu. Usije kanisani ili hali bado una vimungu vingine kule nyumbani kwako. Usije kanisani ili hali bado una vihirizi kule nyumbani kwako. Nakupa ushauri wa bure. Malaika anayekuja kutoa adhabu kwa miungu, atakapokuja kutoa ile adhabu, unamsababisha achanganyikiwe kujua wewe ni adui au ni mtoto. Sijui unanielewa ninachokisema? Bora uachane na hivyo vitu kabisa, ila anapokuja kuadhibu miungu akute nyumba yako haina hivyo vitu. Maana akishuka kuadhibu akute kwako kuna vitu hivyo, ataadhibu nyumba yako. Kuwa sawa mbele za Mungu wako, usimchanganye Mungu, hachanganyi. Hata siku moja Mungu hachanganyi. Unaweza kusema mchungaji, nafanyaje sasa? Vichome vile vitu, vitupe kabisa, muabudu Mungu mmoja tu wa mbinguni. Fumba macho tu. Asante Yesu kwa neema yako. Asante maana vita hii ni ya kwako na unajua kupigana wewe. Tusaidie tukuachie hatamu. Sisi kazi yetu hiyo ni kusikiliza tu amri yako. Ukisema songa mbele, tutasonga mbele. Ukisema simama, tutasimama. Tusaidie tukuamini wewe kuliko kelele za adui. Maana wakati mwingine tukiwasikia adui wanapiga kelele, Tunawaangalia wao badala ya kukuangalia wewe. Tusamehe, tusaidie kuanzia sasa tukutazame wewe. Na Farao atakapozama katika maji, tusijisifu, tuimbe kama Miriam tukikutukuza wewe. Ninakutukuza maana waliokuja hapo wakiwa wagonjwa wanapokea uponyaji sasa. Kama Israeli alivyotoka Misri na wagonjwa wakapona usiku ule, naomba watoto wako wakapokea uponyaji sasa. Wanaoangalia wakiwa mbali wapatie uponyaji. Neema yako yatosha. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen.